Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako. Ishara hizi 10 ni kwamba kila utakako kwenda utaandamwa na uwepo wa Mungu siku zote. Ukiwa unaona haya mambo 10, Mungu anakuambia kwamba kila utakako kwenda utaandamwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi kwamba kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa pili na watatu, anakuambia hivi kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba natazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo yote niliyokuambia. Baada ya hapo, nataka sasa tuangalie haya mambo 10 ni yapi. Cha kwanza, unashangaa wewe ni mnyenyekevu sana, huna kiburi, huna majivuno, huna ukaidi. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi kwamba unyenyekevu siku zote hutangulia kuinuliwa, lakini kiburi hutangulia anguko. Ukiona umekuwa ni mtu mnyenyekevu, unatii sheria ya Bwana, unampenda Mungu, ni mnyenyekevu, huna majivuno, huna ukaidi, na unaishi na watu vizuri, haujipandishi, haujikwezi, ndugu yangu, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu yuko ndani yako na anataka kukubariki na kukuzidisha kirahisi. Lakini ishara ya pili, unashangaa unaokoka majanga unayokumbana nayo. Muda mwingine unashangaa kwamba kuna vitu, kuna changamoto, kuna mambo mabaya yanatokea kwenye maisha yako, lakini ni mwepesi sana kuyaepuka, mwepesi sana kuyashinda, mwepesi sana kutoathirika na yale majanga ambayo yametokea. Unaweza ujiulize maswali, hivi hili tatizo nimeliokokaje? Let's say mnapata ajali watu wengi, lakini wewe unaokoka. Let's say kuna majanga au changamoto fulani inatokea, lakini wewe unaokoka. Unashangaa, unaanza kujiuliza, oh, what is this? Lakini Mungu anakupangia mambo makubwa, kwa hiyo hataki uangamie mapema. Lakini tatu, unashangaa unaongozwa na Roho wa Mungu katika kutenda mema. Unashangaa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inasema nawe na kukuepusha kuishi maisha ya dhambi, kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, kuishi maisha ambayo hayampi Mungu utukufu. Unakuta nafsi yako yenyewe inaona hatia pale ukitaka kutenda dhambi. Ukiona hivyo, jua Roho wa Mungu yupo ndani yako na anataka kutengeneze uwe mtu mkuu na kukuinua kirahisi. Lakini nne, unashangaa una imani kubwa bila kujali changamoto unazopitia. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiona una imani kubwa, ina maana unaandamwa na uwepo wa Mungu, na ukiwa na uwepo wa Mungu ina maana giza haliwezi ikawa upande wako, majanga hayawezi yakawa upande wako, kushindwa kuwezi ukawa upande wako, na kukata tamaa hawezi Mungu akakuruhusu kuwe kwenye maisha yako. Lakini tano, unashangaa huna hofu wala mashaka, unakuwa hodari na unakuwa jasiri. Ukisoma kitabu cha Yoshua 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, anakuambia utakuwa jasiri, kuwa hodari, si mimi Bwana niliyekwambia uwe hodari na moyo wa ujasiri, na kila nyayo zako zitakako kanyaga nitakupa kumiliki. Lakini yote kwa yote kwamba kwa sababu unatii sheria ya Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20, anakwambia uwe jasiri, usiogope, kwa sababu vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anahitaji utengeneze maisha yasiyokuwa na mashaka. Lakini sita, unashangaa kwamba unalindwa na mabaya Duniani kote. Unalindwa na mabaya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 anakuambia sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini ukisoma Zaburi ya 23 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu wewe ndo kongo langu na fimbo yangu. Lakini ukiachana hiyo, ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Yaani unajikuta unabeba ule ujasiri, amani na kutoogopa chochote kile kinachotokea hapa duniani ambacho ni kibaya. Lakini saba, unashangaa unapata nguvu Roho Mtakatifu pale unapohisi kukata tamaa. Ulishawahi kuona kwenye safari ya maisha yako kuna kipindi unakata tamaa, kuna kipindi unachoka, kuna kipindi unajiona kama hauwezi ukapiga hatua. Ni kweli unashangaa majanga unayoyapitia, oh my God, unasema oh, nitaokoka kweli hili jambo kweli nitalivuka. Lakini unashangaa hapo hapo unapata nguvu mpya, unapata tumaini mpya. Jua hapo Roho Mtakatifu anakuwa anakutia moyo, ina maana kuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini nane, unashangaa una furaha rohoni. Mwili yawezekana unaumwa, unapitia kweli changamoto, au kuna mambo na majanga fulani yanatokea kwenye maisha yako, lakini ndani ya moyo wako una amani, ndani ya moyo wako una furaha, kwa sababu unakuwa unajisemea kwamba haya nayo yanapita, changamoto hizi nitazivuka, majanga haya yatakwisha, kwa sababu Mungu niliye naye ana nguvu kuliko haya magonjwa. Ukiona dalili za hivyo zinatengenezwa kwenye maisha yako, jua huo ni uwepo wa Mungu, si kawaida. Kwa sababu kumbuka, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Lakini kama unavyosoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, alafu kwambia kwamba ombeni bila kukoma na shukuruni kwa kila jambo, mstari wa 18. Lakini tisa, unashangaa una amani ya Kristo. Una amani ya Kristo. Maisha hapa duniani lazima ujue kwamba amani anayokupa Kristo si amani ya kawaida. Amani ya Kristo ni amani ambayo inakwambia kwamba usiogope, usiogope, usiogope. Kwa ni mtu ambaye unashangaa kwamba watu wanakuchukia, maisha hayaeleweki, muda mwingine umaskini unakukumba, au muda mwingine unapitia changamoto, lakini bado ile amani ya Kristo ndani yako inatawala. Huna presha, huna wasiwasi, huna mashaka, umetulia. Hiyo si kitu cha kawaida, bali kinaonyesha kwamba ni uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yako. Lakini 10 na mwisho, unashangaa unaisikiliza sauti ya Mungu na unaifata sheria yake. Unaisikiliza sauti ya Mungu na unafata sheria yake. Ukiweza kuwa ni mtu ambaye unaisikiliza sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu utaijuaje kwamba hii ni sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu ipo kwenye sheria ya Mungu. Mungu anasemaje? Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Lakini anakuambia wapende maadui, wapende majirani zako kama nafsi yako. Hizo ndo sheria kuu ambazo Yesu Kristo alizigawa katika vipengele viwili. Kwa hiyo ukiwa nayo ndani yako, jua ni uwepo wa Mungu ambao uko ndani yako na si kawaida. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tumuone Bwana kwenye maisha, lakini huwa hatutengenezi mazingira ya uwepo wake kwenye maisha yetu. Kwa tukiweza kuzingatia haya mambo 10, ukayaona kwenye maisha na ukawa tayari kuwa unayaweka, unayahimiza, unayatimiza kwenye maisha, basi nakupa uhakika hata siku moja hautoandamwa na mambo mabaya yasiyo ya kimungu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.